Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa Agosti 14, siku ya Alhamis. Mada ikisema mkate na maji ya uzima. Soma waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 10 ya 11. Paulo anatoa sababu gani kwa matukio haya kuandikwa? Paulo anaeleza kwamba mambo yote yaliyowapata Waisraeli ni mifano na maonyo kwa wafuasi wa Kristo na yatawasaidia kuepuka matatizo yale yale, yaani watajifunza kutokana na mifano hii. Haya ni mafundisho yanayofaa kwetu sisi tunaoishi katika miisho ya zamani. Mungu anawapa watu wake Roho Mtakatifu ili kuwaimarisha waamini kwa nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Timotheo wa pili sura ya kwanza ya 6 na ya 7. Ili waweze kufanya maamuzi sahihi na kufuata mafundisho yake. Yesu Kristo ndiye chanzo cha maisha mapya, Yohana 14 aya 6, na yeye pekee ndiye anayeweza kutugeuza kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza Mungu na ukamilifu. Warumi sura ya 12 ya kwanza na ya pili. Baadaye katika huduma yake Yesu alitoa masomo kutokana na masimulizi haya ya Agano la Kale, hasa kuhusu chakula cha mbinguni na maji, akitumia mifano hiyo kufundisha kweli kumhusu yeye mwenyewe, yule aliyewaongoza Waisraeli katika jangwa. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 4 aya ya 7 hadi 15 na Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 6 ya 31 hadi 51. Ni kweli zipi zimefunuliwa hapa kwa ajili yetu sisi kama Wakristo? Mwanamke Msamaria aligundua kwamba Kristo anatoa kitu ambacho asingekipata mahali pengine. Kiu ya ndani ya amani, furaha na raha vinatoka kwa Mungu, na hivyo ni Mungu pekee anayeweza kuituliza. Zaburi sura ya 42 aya ya kwanza na ya pili. Baadaye, katika muktadha wa chakula cha mbinguni, Yesu alieleza kwamba ni Mungu, si Musa, ndiye aliyewapatia watu. Kisha Yesu akasema, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Yohana sura ya 6 ya 35. Yesu alirudia rudia mara mbili kwamba yeye ni chakula cha uzima. Yohana sura ya 6 ya 35 na 48. Kama vile mana jangwani ilivyokuwa chakula cha mbinguni, Yohana 6:31 na 32, vivyo hivyo maji kutoka mwambani yalikuwa zawadi ya Kristo ili kutuliza kiu yao. Kando na mambo haya ya kimwili, chakula na maji pia vilikuwa na maana ya kiroho, kwa kuwa Yesu Kristo ndiye chakula cha uzima, Yohana sura ya 6:35 na 48, na maji yaliyo hai, Yohana sura ya 4 ya 10 aya 11 na aya 14, Yohana sura ya 7:37 na 38. Ni ndani yake tu basi kiu na njaa yetu vinaweza kutulizwa. Hii ni Agosti 14, siku ya Alhamisi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.